Mtu akiokoka anavaa tunda la upendo. Amen. Pokea tunda la upendo mchana wa leo. Kama una chuki tunaiondoa kwa jina la Yesu. Pendaneni wapendwa. Hebu mwambie mwenzako, nipende mtumishi, na mimi nimeokoka kama wewe. Unajua kingine kinaleta kutokupendana kwa sababu tunajigrade hapa, mwingine yuko juu, mwingine yuko chini. Sasa unawatishia wenzako. Mimi wewe unajidai, mimi ningekuleta hapa niseme mambo yako, wewe ungekuwa wa mwisho. Naona usijipandishe kupita kiasi. Wokovu ni unyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Mimi naongoza watumishi wa Mungu. Yaani kuna mtumishi mwingine hasalimii wenzake. Nasikia mmoja anasalimia mikono huku mbele tu. Unajua hali za watumishi si ngumu. Alafu yeye kidogo amekuwa kwenye grade fulani. Sasa mwenzako, maana unapomta anapotaka kukuwao huwa hatoi taarifa. Ila upendo ndio huleta vifua, sio? Sasa mwenzako anafanya hivi. Mwenzako anafanya hivi, yeye anataka kwenda, yeye anafanya hivi. Sasa yule hajui, haigundue. Wewe bwana, mimi nachelewa. Anaendelea, mwisho akaondoka kabisa, akakimbia. Anaona kama grade ile alionayo itampunguzia upako. Mtu aliyeokoka ana upendo. Hanyanyapai wenzake. Amen. Amen. Tunda la Roho ni nini? La pili ni nini? Furaha. Usipojaa Roho Mtakatifu utakosa upendo, utakosa furaha. Yaani mimi tangu nianze kanisa hili, kuna mtu mmoja hapa, yeye sijawahi kuona na furaha. Au labda ninawaza mawili. Labda naona akiwa na furaha anapunguza upako, lakini naona na majuto ndani. Ana masikitiko. Hana furaha. Na sisi tukiokoka tuna furaha, sio kwa sababu tuna nyama siku hiyo. Furaha ya Roho Mtakatifu iko ndani yetu. Sasa jamani, nasikia amani mtumishi, nasikia amani, amani. Nasikia amani, nasikia furaha yani. Sasa, hebu niazime elfu hapo. Sina jamaa. Sasa hiyo furaha imesababishwa na nini? Hiyo imesababishwa na tunda la Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, amani, furaha itakuja. Utakuwa na furaha hata nyumbani kwako. Mimi nimepitia hizo changamoto. Mimi nikiwa kijana nilijitahidi. Nikawa na makochi. Wakati wetu tulikuwa na redio, redio kubwa kabisa. Wakati ule TV zilikuwa nyingi. Nikawa na makochi na TV na meza nzuri kabisa. Makochi ya kisasa kabisa. Alafu nikawa na kitanda. Kama hivyo kwa mimi nilikuwa najipenda tangu sina. Yaani najipenda sana. Kiasi kwamba ukiishi na mimi unaweza ukapata tabu. Mimi napita vitu viko quality. Amen wapendwa. Unaona tulipojenga hapa hatukuwa na hela, lakini nilikuwa nataka vitu viende kwa viwango, yani papendeze. Sasa ikawa wakati fulani sina furaha mpaka nachukia makochi. Una habari, furaha isipokuwepo unachukia mpaka mtoto uliyemzaa. Unaanza kutukana matusi na watoto wako. Alafu ukiwa wakubwa watakwambia, mama wewe umechanganyikiwa na matatizo yako. Maana wewe unakemea unafikiri wanarudi nyuma, kuna siku wanakutobolea. Kama sasa mama, hapa nimefanyaje hapa? Kumbe wewe tunda la furaha halipo. Jaa furaha ndani ya moyo wako. Furaha inaongeza maisha. Hebu sema amina wapendwa. Walisema, nilisikia wanasema Tanzania imepungua kwenye viwango vya furaha. Watu hawana furaha. Una pesa, una furaha. Una pesa, una furaha. Unaumwa, una furaha.
Wiki hilo mzima una furaha. Sasa wewe ndugu yangu, baada ya kuokoka, hapa pana kifurushi cha furaha kwa jina la Yesu, pokea hicho. Sijasikia vizuri, pokea furaha ndani ya moyo. Hebu sema amina. Hata kama unamlenda nyumbani, jaa furaha.